Tafuta mahusiano na yeye kwanza kabla ya majigambo na Mungu. Taka kujigamba, taka kujionyesha kwamba uko sawa na Mungu. Maana pia hata wakati mwingine tunaanza na kuomba rehema za Mungu, sio kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuna ile ufahamu kwamba si wenye dhambi, lakini kuna namna tunataka ukaribu na mahusiano na Mungu zaidi. Sasa ukiangalia mstari wa 14 anasema Yesu akamwambia yule huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo. Anasema kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, maana yake atashushwa. Anasema na kila anayejishusha atakwezwa, maana yake atainuliwa. Kwa hiyo hali ya moyo wako pia Mungu anataka moyo wa unyenyekevu. Naposema hali ya moyo wako pia Mungu anataka hali ya unyenyekevu, unyenyekevu wa moyo. Jishushe. Jishushe. Angalia kitabu kile cha Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 ule mstari wa 15. Mungu anataka mtu mwenye moyo uliojishusha, moyo uliopondeka. Anasema hivi, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi. Angalia Mungu anachosema. Anasema mimi nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Zingatia palipoinuka, zingatia palipo patakatifu. Palipo patakatifu ndio ile hali ya moyo safi. Maana ili ukae na Mungu lazima uwe na moyo safi kwanza. Lakini ili ukae na Mungu mahali palipoinuka, kanuni ya kuinuka ni kujishusha. Maana yake lazima uwe na moyo ulioshuka, uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo ulionyenyekea mbele za Mungu. Anasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Maana yake ili ukae mahali pa juu, ili ukae mahali patakatifu na Mungu lazima uwe na roho iliyotubu. Utubu. Utubu, uwe na moyo safi. Alafu anasema na kunyenyekea. Mungu akae juu na waliojiinua juu. Andika hivi, Mungu akae juu na waliojiinua juu. Anakaa juu na waliojishusha. Kujishusha ndio njia ya kukaa juu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kule juu haujiketishi, haujikalishi, unahitaji kukalishwa. Maana yake lazima Mungu akuketishe. Na kanuni ya kuketishwa na Mungu ni kushuka. Kama unataka kukaa na Mungu lazima ukubali kushuka na kunyenyekea. Anasema na keti na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Maana mtu mwenye moyo wenye unyenyekevu na moyo uliotubu ni mtu ambaye atapokea uamsho. Vitu vyake vitafufuliwa, ndoa yake itafufuliwa, huduma yake itafufuliwa, afya yake itafufuliwa. Kufufuliwa maana yake ni kurudishiwa uhai, ni kurudishiwa uzima, ni kurudishiwa nguvu. Na mimi nakuombea haya mambo mawili yasikosekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena haya mambo mawili, moyo uliotubu na kunyenyekea, yasikosekane kwako katika jina la Yesu. Alafu angalia jambo lingine. Jambo la pili la muhimu la kuzingatia kama mwombaji ili uwe na maombi yenye matokeo ni lazima uwe na ufahamu. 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 Andika tu hiyo kwamba lazima uwe na ufahamu. Na ufahamu, Jumatatu nilianza kufundisha, Jumanne nilianza kufundisha somo linaitwa ufahamu wa muhimu unaopaswa kuwa nao mwombaji. Nafikiri ukitoka hapo ukalirudia somo la Jumanne ya wiki hii kwenye ibada tulifundisha, lakini pia wiki ijayo nitaendelea nalo, Jumanne nitaendelea nalo pia Alhamisi. Kuna aina tano za ufahamu lazima uwe nazo kabla ya kuanza kuomba ili uwe na maombi yenye matokeo. Na hapa nitakueleza tu in summary, lazima umjue Mungu kibinafsi. Lazima umjue Mungu kibinafsi. Siku ile niliwaambia lazima umjue unayemuomba. Lazima umjue unayemuomba. Unajua hata wewe huwezi leo haiwezi katokea tu ghafla ukamwona katibu hapo ukamwomba akuazime milioni 100. Kuna namna unamjua katibu na unajua katibu anaweza kukupa milioni 100. Ni kweli sio kweli? Lakini pia kuna vitu ambavyo haujui katibu anavyo ila wewe haujui. Na ndio maana hujawahi kwenda kumfuata katibu muombe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anayo ila wewe hujajua. Na ukiyajua ndio msingi wa kwanza kupata vile ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima umjue unayemuomba, na kumjua unayemuomba maana yake nini? Ni kujua asili yake, tabia zake, kujua uwezo wake, uweza wake, kujua nguvu zake, lakini pia lazima ujue nini anacho kwa ajili yako. Ufahamu mwingine ambao unapaswa kuwa nao ni ufahamu wa aina ya maombi ya kutumia. Kuna aina kama tano za maombi pia nitazifundisha Jumapili inayokuja. Aina tano za maombi. Aina tano za maombi ambazo unapaswa kuzitumia. Na kwa sababu ni mwezi wa maombi, sina haraka. Naenda polepole kwa sababu nataka uelewe. Sina haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili cha kufahamu, lazima kama mwombaji uwe na ufahamu, umjue unayemuomba. Lakini cha pili, uzijue ahadi za Mungu. Uzijue ahadi za Mungu. Hicho cha pili. Cha tatu in fact, hapo kwenye ufahamu, ujue unayemuomba, ujue aina ya maombi ya kutumia. Ya tatu, ujue ahadi za Mungu kuhusiana na hilo ambalo unataka kumuomba Mungu. Naomba kila mtu uandike kama unaweza. Vizuri ukaandika.
Ujue ahadi za Mungu kuhusiana na hilo ambalo unakwenda kuliomba. Sasa kwenye haya mambo ya kuzingatia, jambo la tatu la kuzingatia, Jambo la tatu la kuzingatia kwenye haya mambo ya kuzingatia kutoka kwenye ufahamu. La kwanza nimekwambia ni zingatia hali ya moyo wako, lakini cha pili nimekwambia ni ufahamu, zingatia swala la ufahamu. Bila lazima tutaomba kwa akili pia. Alafu jambo la tatu ni imani. Imani. Kitu cha tatu cha muhimu cha kuzingatia ni imani. Tafadhali nirudishie sauti pale ilipokuwepo. Imani. Lazima uzingatie imani. Kwa nini imani? Kwa sababu haiwezekani kupokea chochote kutoka kwa Mungu kama hauna imani. Imani ndio mkono wa kupokea. Imani ndio mkono wa kupokea. Maana kama unataka kupokea lazima uwe na imani. Ukiondoa imani hauna namna ya kupokea. Mungu anaweza kawa navyo, majibu yako anaweza kawa nayo, maombi yako unayoomba anaweza kawa ameyasikia, lakini ili akujibu lazima uwe na imani. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6. Mchungaji atusomee Waebrania 11 ule mstari wa 6. Lazima uzingatie kigezo cha imani.
Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Anasema pasipo imani, maana yake muombaji ambaye hawezi kumpendeza Mungu, hata angefunga siku 500, miaka 7 anafunga kila siku masaa 12, kama ana imani ni muombaji asiyempendeza Mungu. Maana yake pia maombi ya mtu asiyekuwa na imani ni maombi yasiyompendeza Mungu. Na Mungu hajibu kitu ambacho yeye hakimpendezi. Kwa hiyo unajuaje maombi yako hayajampendeza Mungu? Ni pale ambapo unaomba alafu ndani yako bado kuna mashaka, ndani yako bado kuna wasiwasi, ndani yako bado kuna hofu, kuna nia mbili mbili, kuna kusita sita, kuna kuamini nusu na kutokuamini nusu. Hivi Mungu amenisikia hajanisikia? Hivi atanijibu au hatanijibu? Hivi anaweza kunifanyia kinachomwambia au? Ukianza kuona una nia mbili mbili, ujue wewe ni mtu ambaye usiokuwa na imani. Na maombi yasiyokuwa na imani ni maombi yasiyofanya kazi. Andika jambo lingine la nne, kigezo kingine cha muhimu cha kuzingatia, zingatia uwepo wa Mungu. Kitu kingine cha kuzingatia ni uzingatie uwepo wa Mungu. Lazima uhakikishe unavyoanza kuomba, unaomba ukiwa na uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu hakutimizii chochote kama uwepo wake haupo. Mungu hakutimizii chochote, niamini mimi. Mungu hakutimizii chochote. Angalia kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Mungu hakutimizii chochote unachoomba kama hujazingatia kigezo cha uwepo wa Mungu. Na kuna wakati mwingine ili uweze kutunza uwepo wa Mungu lazima uanze kusifu, lazima uanze kushukuru, lazima uanze kuabudu. Na ndio ile mwanzo nilikwambia lazima pia utengeneze mahusiano yako na Mungu, lazima umzingatie Roho Mtakatifu kama unataka kudumisha uwepo wa Mungu kwenye chumba chako cha maombi. Angalia Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Naomba kila mtu afungue hapo. Mwanzo 21 mstari wa kwanza ili tusome wote kwa pamoja. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Mwanzo ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia yako. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Anasemaje? Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Maana huo ni uwepo wa Mungu. Ukisikia alimjia, ni ujue ni uwepo wa Mungu ulikuja. Alafu
Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
maana yake ili Mungu akufanyie kama alivyosema, kama ulivyoomba, lazima kwanza uwepo wake uje. Kwa hiyo ni uwepo wa Mungu unaotimiliza ahadi za Mungu. Ni uwepo wa Mungu unaotimiliza ahadi za Mungu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. It is the presence of God that will fulfill his promises. Ni uwepo wa Mungu unaotimiliza ahadi za Mungu. Maana yake kama hakuna uwepo wa Mungu kwenye chumba chako cha maombi, ujue hakuna ahadi ya Mungu itatimia. Kama hakuna uwepo wa Mungu kwenye chumba chako cha maombi, ujue hakuna ahadi ya Mungu itakayotimia kwenye kile unachoomba. Alafu twende haraka haraka sasa. Twende haraka haraka. Nilikwambia leo tunaangalia mambo ya kuongeza pia kwenye maombi, mambo ya kuongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo. Hapa nina mambo 12 ya kuyaongea haraka haraka. Mambo ya kuyaongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo. Mambo ya kuyaongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo. Mambo ya kuyaongeza kwenye maombi yako. Na in fact hivi ni vitu ambavyo nikisema mambo ya kuyaongeza naongelea kwa mfano leo umeenda kulima kule Tabora au umeenda kulima kule sijui wapi kuna mashamba kule pwani. Kwa mfano watu ambao wana mashamba Bagamoyo na maeneo mengine, umeenda kulima kule pwani. Kuna wakati ukifika shambani lazima ukiwa unapanda mimea yako, unapanda mazao yako, Lazima uhakikishe unaweka na kitu kinaitwa mbolea. Maana yake mbolea ni kitu ambacho kitakusaidia kuongeza matokeo. Usipoweka mbolea, kuna vitu ambavyo kuna aina ya matokeo fulani hautakuwa nayo kule mwisho. Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Niambieni watu wa Mungu, ni sawa sio sawa? Lakini pia nikisema mambo ya kuongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo, kwenye chakula unachopika kuna viungo huwa tunaongezea ongezea ili kuleta utamu, uzuri, kuleta ladha kwenye chakula chako. Aliyepika mboga akaweka kitunguu tu na nyanya ni tofauti na aliyepika mboga akaweka sijui. Leo kuna mavitu mengi mpaka hata mengine siyafahamu. Unakula ni mboga ile ile ya matembele, lakini kuna namna imeungwa mpaka unahisi unakula kitu kingine kilichoko nje ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo ukiongeza kwenye maombi matokeo yanaongezeka. Maombi kama maombi peke yake yanaweza kuleta matokeo, ila kuna vitu ambavyo tukiviongeza kwenye maombi vinaweza kuongeza matokeo yako. Number 1, jambo la kwanza ni maombi yanayoambatana na sifa na shukrani. Maombi yanayoambatana na sifa na shukrani. Maombi kama maombi yanaweza kuleta matokeo, ila ukiongeza sifa na shukrani matokeo yanaongezeka. Hii ni mbolea ambayo ukitia kwenye maombi yako lazima uende mbali, mtu wa Mungu. Niongeze sauti ya kinanda kidogo. Maze parabashanda. Nataka tuende kwa pamoja Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Anasemaje mtumishi wa Mungu?
Lakini panapo usiku wa manane,
Anasema panapo usiku wa manane
Paulo na Sila walikuwa
Paulo na Sila walikuwa wakifanyeje?
wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo. Kwanza walikuwa wakiomba, lakini waliongezea na mbolea nyingine inaitwa kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nini kinatokea?
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Watu wengine walikuwa wakiwasikiliza na kuwashangaa.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ilipotikisika,
hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
na mara hiyo milango ikafunguka. Anasema vifungo vya wote vikalegezwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka,
Mlinzi wa gereza akaamka, alikuwa amelala.
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua.
Ishia tu hapo hapo. Nataka nikwambie kwa Kiingereza, nisomee kwa King James pia. Kwa Kiswahili anasema Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumuimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Usije ukafikiri Paulo alikuwa na sauti kama ya Debora, ni uongo. Usije ukafikiri Paulo alikuwa na sauti kama ya Devi, ni uongo. Paulo alikuwa na sauti kama ya kwako, hiyo hiyo ambayo ukianza kuimba mwalimu anajiuliza akupigie key gani. Hiyo hiyo. Kuimba hakuhitaji sauti, kunahitaji ufahamu na moyo mzuri. Lazima uwe na moyo mzuri. Lakini cha pili, lazima uwe na ufahamu. Biblia inasema Bwana ni Mungu wa dunia yote, imwimbieni kwa akili. Zaburi 47 mstari wa 7. Zaburi anasema Bwana ni Mungu wa dunia yote, muimbieni kwa akili. Na akili hiyo ni neno. Lazima, yaani ukijua Mungu, ukimjua Mungu kutoka kwenye neno lake, unamwimbia kutoka kwenye neno. Nyimbo zako zinazaliwa kutoka kwenye neno. Ukiona watu wanaimba, hata wanaimba au wanaimba hizi nyimbo nyingine, ngoja nikusomee Zaburi 47 mstari wa 7 anasema maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Lakini kingine, wewe unaweza ukaimba kwa roho, umejazwa na Roho Mtakatifu. Ishara kubwa ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, ukiachana kunena kwa lugha, ni kuwa mtu wa nyimbo. Kuwa mtu wa nyimbo. Kizazi chetu hiki kinapenda nyimbo, sio kwa bahati mbaya tunapenda nyimbo, tunapenda ibada za kusifu, mikesha ya kusifu kuliko mikesha ya maombi, sio kwa bahati mbaya. Ila sasa itakuwa bahati mbaya pale ambapo tuta entertain tu praise bila kuunganisha na vitu vingine. Angalia kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Ishara kubwa ya mtu aliyejaa Roho ni kuwa mtu wa nyimbo. Ukiona mtu anapenda kila muda akikaa anakuwa na nyimbo zake za kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba mimi ni kuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie.
Ya vyote sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato, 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 manukato. Biblia inasema Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 na 19. Anasema msilewe kwa roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Alafu mstari wa 19 anasema huku mkiimba, mkiimba. Tusome mstari wa 19.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi
Hizi ni nyimbo, zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia Bwana
na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
katika mioyo yenu. Ishara kubwa ya mtu aliyejaa Roho ni kuona kuna nyimbo za rohoni zitakuwa. Na wakati mwingine kuna nyimbo ambayo hajaimba Dr. Ipyana, hajaimba mtumishi wa Mungu Boaz, hajaimba mtu mwingine. Unasikia tu kawimbo kako asubuhi umeamka, una tangu asubuhi, jioni, mchana, usiku, mimi nafurahi. Na hata ukiona ni wimbo ambao hakuna mtu mwingine yote ameuimba, we imba tu, imba tu, imba tu. Narudia tena, imba tu katika jina la Yesu. Na huko siku moja tukiwa kwenye ibada hapa jioni, kwa sababu mimi ni mtu aliyejaa Roho, siku moja tukiwa kwenye ibada hapa jioni tukapata kawimbo ketu hapa, kawimbo kalikuja ndani ya moyo tu, nikaanza kuimba hapo hapo. Na baada ya hapo haukuwa tu ni wimbo, ulikuwa ni wimbo mzuri wa kuabudu. Wakati mwingine unaamka asubuhi unasikia tu kitu, hata kama unasikia ni sauti sauti, ni sauti sauti zinakuja tu, wewe hizo sauti sauti ziimbe, ziseme, zitamke, imba, fanya kama unavyoweza, na kuna uwepo wa Mungu utakuwa unakuja kwenye chumba chako cha maombi na kwenye moyo wako na mahali unapoombea katika jina la Yesu. Kuanzia leo nakuombea kila uliye hapa ya kwamba Bwana akupe hiyo roho ya ibada kwenye eneo la sifa na shukurani katika jina la Yesu. Nasema kama ni wewe, pokea hiyo neema ya kwanza kuanzia leo katika jina la Yesu. Unaamka asubuhi unasikia kuna kawimbo fulani unakakumbuka kama mtumishi wote wa Mungu, udownload, anza kusikiliza. Yaani unaamka asubuhi unasikia kuna wimbo unaimba ndani ya moyo wako, udownload, anza kusikiliza. Zunguka nao siku nzima. Wewe huwezi kujua nini kinatokea. Katika kuimba wimbo kuna vitu unaweza kuwa unavichochea bila kujua. Kuna nguvu za Mungu unazichochea kwenye maisha yako bila kujua. Ni kwa sababu tu nimehama hapa. Nilikuwa naamka na Pastor Egbert. Yale maombi tulikuwa naomba saa 9. Nilikuwa naamka na Pastor Egbert, tunaenda pale ofisini. Kabla ya maombi hayajaanza tunaanza na kusifu. Tunaanza na kuimba. Mimi ndio naimba. Hii sauti yangu hivi hivi namsumbua kunitafuta kwenye key, lakini hivi hivi naimba. Najua nguvu ya kuambatanisha maombi yako na sifa na shukrani. Usiache kuimba. Sauti yako wewe Mungu anaipenda, ndio maana amekupa. Kila kitu Mungu alikiona kuwa ni nini? Ni chema. Hiyo sauti yako sio nzuri kwa huyu wa kinanda, sio nzuri kwa watu wengine wanaokusikia, ila kwa Mungu anayekusikia hiyo sauti ni ya maana sana. Nasema tena hiyo sauti ni ya maana sana. Nasema tena hiyo sauti ni ya maana sana. Na hata tukiwa tunamsifu Mungu hapa kanisani, achana na walioko mbele. Kama unaweza kujimwaga, jimwage. Unaweza kusifu kwa kuchangamka, fanya kwa kuchangamka. Kwa sababu Mungu haangalii wana praise, haangalii Waters of Life. Mungu anakuwa anamwangalia kila mtu mmoja mmoja, na akiona anavutiwa na wewe kuliko wengine, atawaambia malaika kwenye skrini, niachieni huyu fulani. Leo naona ana moyo wa kusifu uliochangamka kuliko wengine. Hao wengine Mungu atawaacha, ataangalia wengine. Kuanzia leo pokea moyo wa ibada na sifa katika jina la Yesu. Kuna wakati mwingine unawezekana kwenye chumba cha maombi hausikii kuomba, unasikia kusifu, unasikia kuabudu. Wala sio kasema ni pepo, wala sio kanipigia uniambie mchungaji sijisikii kuomba. Hiyo ni gia nyingine ambayo ukiingiza inamfanya Mungu akufanyie mambo makubwa. Amua kuwa mtu wa sifa na shukrani. Mimi mwaka huu nimemwambia Mungu ni mwaka wangu wa sifa na shukrani. Niliwaambia hapa. Sasa niliwaambia hapa Jumapili kutoka hapa, niliwaambia ile Jumapili ile nyingine kule. Nikamwambia binafsi nataka nipande mbegu yangu kwa Baba. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka? Mnakumbuka? Nikamwambia nataka nifanyeje? Nipande mbegu yangu kwa Baba. Niliwaambia shilingi ngapi kama mnakumbuka? Milioni 1. Na nikamwambia nataka nipande mwishoni mwa mwezi wa Januari au mwanzoni mwa mwezi wa pili. Ni sawa sio sawa? Mimi namshukuru Mungu nimeshapanda mbegu yangu. Na sijapanda milioni 1 tu. Nimeweka 1.2. Nilimwamini Mungu, nilimwamini Mungu. Nimemwamini Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa shukrani, nimeamua Kwenye shukrani na Mungu anafanya mambo ya ajabu. Kuna overflow, tuna experience hazina maelezo, baraka zake zinanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na sikutoa ile mbegu tu kwa baba. Jumapili mimi katibu nilipatia sadaka yangu ya mbegu ile ya kanisani. Nilipatia katibu Gagani 150,000 kwenye ile ya kanisani. Lazima nipande kanisani. Kwa sababu pia nataka baraka za kanisani. Lakini pia lazima nipande kibinafsi mimi kama mimi. Kwa sababu pia na mimi nataka baraka. Yaani nikitoa tu kanisani alafu nisitoe huku, mambo ya kanisa yatakuwa yanaenda ila mambo yangu yaendi. Nikitoa tu kwenye mambo yangu na nisitoe kanisani, mambo yangu yatakuwa yanaenda, lakini mambo ya kanisa. Na watu wanafika mahali wanasema mchungaji mambo yake yanaenda kwa sababu ya sadaka zetu. Na mambo ya kanisa yatakuwa yaendi. Mimi nimeshatoa ya kwangu. Nimeshatoa kabisa. Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia. Twende haraka haraka, twende haraka haraka tena. Kwa hiyo cha kwanza nimekwambia ambatanisha maombi yako na sifa na shukurani. Shukurani, Yeremia 30 mstari wa 19 na wa 20. Yeremia 30 mstari wa 19 na wa 20. Angalia kwa habari ya shukurani. Na shukurani ya kiwango cha juu ni unamshukuru Mungu kabla hajakutendea. Shukurani ya kiwango cha juu ni kumshukuru Mungu kwa yale ambayo unaamini atakutendea. Shukurani, andika hivyo hivyo, shukurani ya kiwango cha juu ni kumshukuru Mungu kwa yale ambayo unaamini ya kwamba atakutendea. Yaani unaamini ya kwamba atakutendea. Na nikwambie ukweli, sio rahisi kumtikisa mtu wa shukurani. Kwa sababu mtu yote wa shukurani ni mtu wa imani. Every man or woman of gratitude, thanksgiving, ni mtu wa imani. Yeremia 30 mstari wa 19 na wa 20. Twende tusome pastor.
Tena kwao itasikiwa shukrani.
Itasikiwa nini?
Shukrani.
Kwao itasikiwa nini?
Shukrani.
Ili usikie lazima hiyo shukrani itangulie kwa njia ya sauti. Maana yake ukisema utasikia, sio ataona, atasikia. Kwa hiyo kuna wakati kabla hujawa na sadaka, hujaandaa sadaka ya shukrani, andaa sauti yako ya shukrani. Tengeneza hata wimbo wako baada ya maombi yako. Tafuta wimbo wa shukrani, anza kutumia kumsifu Bwana. Tafuta wimbo wa shukrani, tafuta namna yoyote, peleka hata maombi ya shukrani mbele za Mungu. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa habari ya jambo hili. Ninaamini ya kwamba bado sijajenga nyumba, lakini naamini Mungu utanisaidia, na ndio maana nimetanguliza shukrani yangu. Bado sijaona biashara ikiongezeka, lakini Mungu nimetanguliza shukrani yangu kwa kuwa ninakuamini, najua hutaniangusha. Hakuna aliyekutegemea akaanguka, hakuna aliyekutumainia akatikisika. Biblia inasema wale wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watakaa milele. Unamwambia Bwana, nakushukuru kwa kuwa umeahidi ya kwamba sitatikisika. Nakushukuru kwa kuwa umeahidi kwenye neno lako ya kwamba njia yangu ni kama nuru ing'ayo ikizidi kung'aa. Nakushukuru kwa kuwa umeahidi kwenye neno lako ya kwamba kwangu itasikika sauti ya shukurani, sio sauti ya maombolezo, sio sauti ya kilio. Baba, nakushukuru kwa kuwa utazidi kunipa mambo mengi ya kukushukuru katika jina la Yesu. Sauti ya shukurani. Alafu nini tena kinaendelea pasi? Malizia hilo andiko.
Na sauti yao wachangamkao.
Na sauti yao wachangamkao.
Nami nitawazidisha.
Upande wako ni upande wa shukurani na sauti iliyochangamka. Alafu upande wa Mungu ndio anasema nami nitawazidisha.
Nitawazidisha.
Maana yake unaweza ukaomba ili upate mazidisho kwenye maombi yako, lazima upeleke na sauti ya shukurani. Lazima uende na sauti ya kuchangamka. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, oh, ametenda, ametenda. Nisikie makofi yako. Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Twende hivyo hivyo tu. Ametenda maajabu, oh, ametenda, Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mungu akutendee maajabu katika jina la Yesu. Huyu Mungu anayetenda kwangu atende na kwako katika jina la Yesu. Anayetenda kwa baba yetu atende na kwako katika jina la Yesu. Twende haraka haraka.
Nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache.
Nami nitawazidisha. Maana upande wa Mungu ni upande wa kukuzidisha. Anasema wala hawatakuwa wachache. Maana yake unaweza ukaomba bado ukabakia kwenye uchache. Ila ukianza kushukuru na kuomba na kusifu, Biblia inasema hautakuwa, biashara yako haitakuwa na wateja wachache. Moja ya kitu cha kufanya ukifika kwenye eneo lako la biashara, kama unaweza tangulia pale hata lisali moja kabla hapajapambazuka vizuri, angalau hata mara mbili mara tatu kwa wiki, unawahi kabisa mapema, unaanza kusifu na kushukuru ukiwa pale, unacheza na kumshangilia Bwana ukiwa pale. Fanya tu hata kwa dakika 20, fanya, lakini fanya kwa mwendelezo, fanya kwa mwendelezo, fanya kwa mwendelezo. Kadri unavyozidi kufanya huku kwenye kichwa chako una Yeremia 30 mstari wa 19, Mungu atanizidisha, sitakuwa na uchache, sitakuwa na uchache. Uchache wa faida hautakuwepo, uchache wa wateja hautakuwepo. Unafanya ukiwa na huo ufunuo ndani yako, wakati unamsifu Mungu. Yeremia 30:19 imekaa hapo, hawatakuwa wachache. Endelea.
Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Tena nitawatukuza. Kutukuzwa maana yake ni kuinuliwa juu, lakini pia Mungu anasema wala hawatakuwa wanyonge. Unajuaje maisha ya mtu ambaye hatakuwa mnyonge? Afya yake haitaonewaonewa na adui. Ni mtu ambaye lazima ufike mahali unajenga hiyo kama maisha, sio unafanya kama tukio, unajenga kama maisha. Halafu soma mstari wa 20.
Watoto wao nao watakuwa kama zamani,
Yaani hii Mungu anairudisha mpaka, anaipeleka mpaka kwa watoto wako. Anasema watoto wako watakuwa kama zamani. Endelea kuona itakuwaje.
na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu.
Kusanyiko lao litathibitika mbele yangu. Kuthibitika maana yake ni Mungu anakufanya kuwa uwe imara. Mungu atakufanya uwe imara. Watoto wako Mungu atawafanya wawe imara. Alafu nini kinatokea?
Nami nitawaadhibu wote wawaoneao.
Mungu anaanza kuadhibu adui zako pale ambapo unamtengenezea mazingira kwa wingu la sifa na shukrani. Hajasema wewe ndio utaanza kuadhibu. Yeye ndio ataanza kuadhibu adui zako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Anasema Mungu anaketi katikati ya sifa. Ukiwa unaomba, Mungu anaweza akatuma malaika, ila ukiwa unasifu, Mungu anakuja mwenyewe. Andika na hili. Ukiwa unaomba, Mungu anaweza akatuma malaika. Danieli aliomba na malaika akatuma na hiyo ifanye. Maana yake hata waovu wana muda wa kusifu na kuabudu. Nilikuwa nasikia, sijui ni kichekesho, sijui ilikuwa ni kweli. Mtu mmoja anasema siku moja nyumbani kwao walimfukuza. Fukuza nyumbani kwao, kwa hiyo akawa ameamua kwenda kulala juu ya mti. Akiwa amelala juu ya mti hakujua kwamba ule mti aliolala wachawi wanakutaniaga hapo usiku. Sasa katika kushtuka kwake usiku anashtuka, anaona wazee wako juu ya mti pale wamekaa wanaendelea na kikao chao. Akashtuka, akawa anawaangalia, anaona kabisa ni watu naweza kuwashika. Wakiwa wanaendelea na kikao chao pale, wakati wanakaribia muda wao wa kuondoka ondoka, wakaanza taratibu yao ya kuondoka ni kwamba walikuwa wanaondoka na wimbo, na wimbo wote utakaokuja wao wanaimba. Sasa yule kijana akasema, hebu ngoja ni test. Ni watu hawa mpaka muda huu wa kuondoka umefika. Ni watu hawa sio watu. Akamtafuta mzee mmoja alikuwa pale, akamshika ndevu. Mmemshika ndevu yule mzee akaanza kusema, jamani nimeshikwa ndevu. Wale wenzake wanajua ndio wimbo wa kuondokea, na wao wanaitikia, tumeshikwa ndevu. Kumbe wenzao wamekamatwa kweli pale. Mwambie jirani yako uwe na maisha ya kusifu. Mzee analalamika, jamani nimeshikwa ndevu. Wao wanajua ni yeye ameanzisha wimbo. Kwa wanaitikia, tumeshikwa ndevu. Huku wanaondoka, yeye wanamwacha. Tuendelee. Jambo la pili la kuongezea kwenye maombi yako ili maombi yako yawe na matokeo. Jambo la pili, maombi pamoja na nadhiri. Maombi na nadhiri pamoja na dhabihu. Andika hivi, maombi na nadhiri pamoja na dhabihu.
Hichi ni kwa ajili ya
Maombi na nadhiri pamoja na dhabihu. Nadhiri maana yake nini? Nadhiri ni sadaka au ni kitu unachoahidi kumfanyia Mungu baada ya kukufanyia kitu fulani unachokihitaji, au iwapo atakufanyia kitu fulani unachokihitaji.
hapo.
Andika hiyo iwapo, nadhani ndio vizuri. Nadhiri ni kitu ambacho unaahidi kumfanyia Mungu iwapo atakufanyia kitu fulani unachokihitaji. Nadhiri ni kitu ambacho unaahidi kumfanyia Mungu iwapo atakufanyia kitu fulani unachokihitaji. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, alafu nitaenda mstari wa 18 na 19. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, alafu nitaenda mstari wa 18 na 19. Kuna aina ya maombi ukitaka kuomba lazima ujikite kwenye eneo la nadhiri na dhabihu.
Kama naona usioni.
Nitatoa tahadhari pale mwishoni. Soma basi.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi.
Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi. Huyu ni Hana. Hana, ukirudi mstari wa 10, rudi mstari wa 10, rudi mstari wa 10.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni,
Alikuwa na uchungu rohoni, akamwomba Bwana, akalia sana, na hamna kitu kilitokea.
akamwomba Bwana, akalia sana.
Endelea.
Akaweka nadhiri akasema,
Mstari wa 11. Hapo Biblia inasema alidumu. Alidumu katika hiyo hali ya kulia sana kwenye hekalu, lakini hakuna kitu kilitokea. Mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema,
akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Bwana wa majeshi, kama utaliangalia teso hili ninalolipitia na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
Jana hajaacha maembe kweli?
nitakurudishia huyo mtoto.
Hajaacha maembe kweli?
siku zote za maisha yake.
Si maana yake hapa aliweka nadhiri ya kwamba Mungu, ukinipa mtoto mimi nitashukuru kwa sababu umenipa mtoto, kwa sababu utakuwa umenifungua pia tumbo langu liweze kuzaa. Huyo mtoto nitakurudishia. Na Mungu mara nyingi anasukumwa kufanya. Na ni kigezo gani unapaswa kuzingatia wakati unaweka nadhiri?
Ila afadhali nikalegeze.
Angalau weka jambo lenye uzito sawa sawa au karibu na kitu ambacho unataka kumwomba Mungu akupe. Wewe usimwambie eti Mungu ukinipa bilioni 50 nitakupa 5,000. Hata wewe unaona haziendani. Angalau kitu chenye uzito. Unapotaka kuweka nadhiri, unaangalia angalau kitu chenye uzito kulingana na kile ambacho unamuomba Mungu. Lakini pia cha pili, unaangalia katika kile ambacho Mungu atakupa. Maana usiahidi nadhiri ambayo hauwezi kuitoa. Ndio maana wakati mwingine unamwambia Mungu, ukinipa nyumba, mimi Mungu nitakupa kitu fulani. Maana yake unajua kabisa katika hicho Mungu atakachonitendea kuna kitu fulani mimi nitampatia Mungu. Na hii kusema hivi haimaanishi usitoe zaka au muahidi Mungu nitakupa zaka. Wewe unaleta mchezo. Eti Mungu ukinisaidia nikapata kazi nitakuwa nakutolea zaka. Wewe unaleta mchezo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Nadhiri ni kwenda hatua moja zaidi. Mwanamke anaita kwamba Mungu, mimi nitakupa mtoto wangu awe wa kwako siku zote. Na hakusema tu mtoto. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kawa amempa mtoto wake Bwana. Alimwambia na mimi nitakupa nabii. Maana yake nitamfundisha mpaka amekuwa mtumishi na chombo kinachokufaa. Nitahakikisha anakutumikia kama nabii wako. Una nini cha kumpa Mungu akuvushe hapo ulipo? Hana alimwambia Mungu, ukiliangalia teso hili ninalopitia na ukanikumbuka mimi mjakazi wako, ukanipa mtoto mwanamume. Aliweka na vigezo. Maombi ya nadhiri pia unaweka, weka na vigezo. Unataka Mungu akufanyie nini? Kuwa specific. Maombi ya nadhiri lazima ueleze kwa kina unachotaka Mungu akupe kwa uwazi. Unapofanya maombi ya nadhiri lazima mueleze Mungu kwa uwazi na ikiwezekana kwa kina kile ambacho unataka Mungu akutendee. Usimwambie tu Mungu ukinisaidia. Akikusaidia nini sasa? Mungu ukinipa ndoa, usiishie tu kwenye ndoa na mume wa aina fulani. Kwa mfano, nakupa mfano, na mume wa aina fulani, Mungu na mimi nitafanya kitu fulani kwa ajili yako. Hiyo ni nadhiri. Na Mungu akiona nadhiri yako ina uzito kidogo, atatekeleza hicho ambacho umemwambia. Jambo la nne hapo kwenye tahadhari, kwenye swala la nadhiri, usiahidi na usitoe. Yaani usiahidi na ukaacha kutoa. Usiahidi au usiweke nadhiri na ukaacha kutoa. Usiweke nadhiri na ukaacha kutoa. Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 4. Tena hata tuanze mstari wa kwanza Pastor mpaka mstari wa 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kuna watu wanamwahidi Mungu nadhiri na wakishatendewa wanapotea. Anamwambia Mungu, ukinisaidia ukanitendea maajabu na mimi nitakutendea maajabu. Na kweli umemtendea Mungu maajabu, kwa sababu tangu amekutendea hujarudi.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu,
Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza anasema jitunze mguu wako, maana yake kuwa makini unapokwenda nyumbani mwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
Ni heri kukaribia ili usikie. Kafara ya pumbavu ndio anataja nadhiri. Andika hivi. Kafara ya pumbavu ni nadhiri isiyotolewa. Nadhiri isiyotolewa ni kafara ya wapumbavu. Ni watu ambao wanaahidi afu watoi. Mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya lakini hataki kufanya kwa makusudi. Mjinga ni mtu asiyejua ndio maana hafanyi. Mpumbavu anajua lakini hafanyi kwa makusudi. Kama inasema mpumbavu ni mtu anayesema hakuna Mungu moyoni mwake. Anajua kabisa Mungu yupo lakini anakanusha. Maana yake nini? Nadhiri isiyotolewa ni kafara ya wapumbavu. Mungu amesema ni bora ukaribie tu usikie kuliko uweke kafara ya wapumbavu. Ni kafara lakini ni ya wapumbavu, hawatoi,
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
ambao hawajui kuwafanya mabaya.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Hiyo usiseme maneno ya ujinga mbele za Mungu. Nitakuelezea tukifika mstari wa 4 hayo maneno ya ujinga ni maneno gani. Lakini pia amesema usiwe na haraka kuongea mbele za Mungu. Maneno yako na yawe machache. Maana yake yani usiahidi kwenye kuropoka kwako ukaropoka kitu ambacho huwezi kufanya.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Maana yake hiyo inapaswa kukufikirisha kwamba Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Ujue kwamba yeye yuko juu ya vyote. Tafsiri nyingine kwamba unaweza ukaropoka kwa ujinga akakufanyia, alafu usifanye kile ambacho uliahidi, akakichukua kama ambavyo alikileta.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Endelea mstari wa 3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kwa maneno. Twende mstari unaofuata.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa.
usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Na mpumbavu, huyo mpumbavu ni yale maneno ya mjinga kule, tulirudi kule, anaahidi kitu alafu atoi.
Basi uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka.
Mungu hawi radhi, hawi radhi maana yake Mungu hachukuliani na wapumbavu. Endelea mstari wa 5.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali usiweke nadhiri. Ni neno la Bwana hilo. Ni afadhali usiweke nadhiri. Mwambie Mungu, ukinisaidia biashara ikakua, nitafanya kitu fulani kwenye nyumba yako. Alafu biashara imekuwa au umepata hiyo hatua ambayo ulikuwa umemwambia Mungu, umepata cheo labda kwenye kazi au umepata kazi, ufanye kile ambacho umemwambia Mungu. Biblia inasema ni afadhali usiweke, kwa sababu namna Mungu atakavyodili na wewe, atadili na wewe kwa namna ambayo watu watashangaa, mbona mtu alikuwa ameinuka imekuwaje ameporomoka ghafla? Miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao waliweka nadhiri na hawakuitoa ni Yona, nabii Yona. Mnamfahamu nabii Yona? Aliyemezwa na samaki. Tulikuwa na kawimbo Sunday school kanaimba, Yona Yona alimezwa na samaki wa maji. Hilo nalo ni fundisho kwa wale wajeuri wanaoahidi atatoa alafu hatoi. Hii inaenda pia kwenye kanisa, unaahidi mimi nitafanya kitu fulani, nitachangia kitu fulani, halafu hutoi. Angalia Yona alitoa nadhiri. Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Yona alimwekea Mungu nadhiri alafu akawa anakimbia. Nadhiri ya Yona ilikuwa hivi: Mungu, mimi ukinisaidia nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mungu, kila utakaponituma nitaenda, iwapo utanifanikisha kwenye mambo fulani. Baada ya kumwambia Mungu hivyo, Mungu akamtuma Yona aende Ninawi. Yona akatafuta safari nyingine, akatafuta mwaliko mwingine. Unajua Mungu anaweza kama anakupa mwaliko fulani wa mahali fulani pa kwenda, alafu na wewe unajipa mwaliko mwingine. Mungu anakuelekeza wewe nenda huku, wewe fanya hivi. Alafu na wewe unajitafutia kingine cha kufanya. Sasa kwamba hata huku Bwana ni utumishi tu, hata huku nakufanya ni utumishi tu. Yona sura ya 2 mstari wa 9 na 10.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa
Yona hapa, Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki, amemezwa na samaki, nguo zimepotea, begi la hela alikuwa nalo limeshatupwa kwenye maji, vitu vya huduma alivyokuwa navyo vimeshatupwa kwenye maji, na yeye pia akatupwa kwenye maji.
Akamwambiaje Mungu? Anza mstari wa 9.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani,
Ya shukrani, maana yake nitakushukuru. Alafu
nitaziondoa nadhiri zangu.
alikuwa na nadhiri nyingi ameziweka. Hajasema nitaiondoa nadhiri zangu, nadhiri yangu, nitaziondoa nadhiri zangu.
Wokovu hutoka kwa Bwana.
Angalia alivyokuwa tayari kuondoa nadhiri zake, nini kilitokea mstari wa 10?
Bwana akasema na yule samaki,
Mungu akaongea na tatizo moja kwa moja. Maana yake ukitoa nadhiri, Mungu anaongea na matatizo yaliyokupata kwa sababu ya kutokutoa nadhiri. Anasema hakuongea na Yona, akaongea na samaki moja kwa moja. Samaki akamtapika Yona pwani.
naye akamtapika Yona pwani.
Mwambie jirani yako, mtolee Bwana nadhiri zako. Mwambie mtimilizie Bwana nadhiri zako. Mwambie tena, mtimilizie Bwana nadhiri zako. Huyo ndio maana Mungu utatembelea kituo cha watoto yatima. Mungu akufanyia jambo fulani. Hujaenda mpaka leo. Mungu kila mwezi atakuwa anakufanyia jambo fulani. Weza ni kwa wazazi wako, weza ni kwa watu ambao ulimwahidi Mungu, lakini ufanye. Ni bora usimwekee Mungu nadhiri kuliko uweke na usiondoe. Lakini pia dhabihu, tuhamie hapo kwenye upande wa dhabihu. Tuhamie hapo kwenye upande wa dhabihu. Nataka nirudi kwa wale manabii wa Baali. Rudi pale kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 40. Tunarudi pale. Tunarudi pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka mstari wa 40. Na wewe ukiweza weka mpaka mstari wa 46. Eliya anawaambia manabii wa Baali. Manabii wa Baali walikuwa ni watu wangapi? 450. Hata kama usomi Biblia, kasikiliza basi wimbo wa yule mtumishi wa Mungu Christopher, sijui Mwamgila, sijui nani. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa Eliya. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. Ee Mungu, di. Bwana asifiwe. Manabii wa Baali walikuwa ni watu 450 na Eliya alikuwa peke yake. Sasa nataka uangalie kitu hapa. Mwambie jirani yako, angalia mahesabu. Eliya akaomba ng'ombe wangapi?
Wawili.
Yaani Eliya anajua siri za kushinda vita. Mojawapo ya siri ya kuongezea kwenye maombi yako ili maombi yako yawe na matokeo ni dhabihu. Eliya akawaambia manabii 450, nyie mtachagua ng'ombe huyu kila mtu wangapi? 450. Na mimi Eliya peke yangu nitachagua ng'ombe huyu. Kwa hiyo tujaribu kupiga mahesabu. Ng'ombe wa kawaida anauzwa shilingi ngapi? Mzuri mzuri. Tuseme 1,500,000. Au tumepiga mahesabu madogo. Tuseme milioni 2. Ng'ombe wa kawaida tuseme milioni 2, si ndio? Kwa hiyo ng'ombe wawili walipatikana pale, mfalme aliwaleta ni ng'ombe. Na hawa ni ng'ombe ambao mfalme aliwaleta. Kwa hiyo ni ng'ombe wanaokula vizuri. Ng'ombe wa kisasa. Kwa hiyo tuweke milioni 2. Au tuweke hata milioni 4. Tuweke tu milioni 4. Kwani kuna shida? Kwani tumekwambia hela wewe utoe? Si unatolea mfalme? Tuweke milioni 4. Nataka Pastor Sara uchukue calculator. Tufanye mahesabu na katibu tufanye mahesabu. Tunataka tuchukue milioni 4 tugawanye kwa watu 450 tuone kama wale manabii wangekuwa ni sadaka kutoa, kila mtu alitoa shilingi ngapi? Milioni 400 gawanya kwa 450. Manabii wako 450 ni shilingi ngapi?
888.
Kwa hiyo Eliya ametoa milioni 4. Kila nabii mmoja mmoja wa Baali ametoa shilingi ngapi? 8,850. Usishindane na mtu anayetoa kuliko wewe. Usishindane naye. Nadhani nikwambie ukweli, usishindane naye. Kwa sababu sadaka ni chakula na Mungu anayekula vizuri ndo anayempigania mtu vizuri. Mwambie jirani yako, Mungu wako anakula nini kwako kila siku? Kwa sababu kuna mwingine Mungu wake hapa angekuwa Mungu anaumwaga, angekuwa sasa hivi amepata matatizo ya tumbo. Ni makande, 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 makande mpaka Jumapili Mungu anakula makande. Sadaka ni chakula cha Mungu. Hata kama ni chakula, chakula kina viwango na chakula kiko tofauti tofauti. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo kuna mwingine Mungu wako anakula dagaa, na sio zile dagaa ambazo ni zile ni ile mchuzi umejaa. Dagaa wanaelea juu.
Cheke ni mambo ya kuchekesha, lakini hayachekeshi, yanafundisha. Mungu anayekula 8,000 ni tofauti na Mungu anayekula milioni 4. Mungu anayekula milioni 4 akiitwa anajibu hapo kwa hapo. Mungu anayekula 8,000 mtaanza asubuhi mpaka adhuhuri, mtaita hajatokea, mtarukaruka na kucheza atokee. Kwa hiyo dhabihu ya kwanza yenyewe ilikuwa ni ng'ombe, yeye alitoa peke yake. Maana na unajua mimi nataka nikuondoe kwenye wingi. Unapotoa achana na wingi. Tunatafuta kitu, mfano hapa kanisani unasema katibu pale atatoa 8,000, Pastor Sara pale atatoa 8,000, Pastor Kweli pale atatoa 8,000 na mimi nitatoa 8,000. Tutatoa tumekamilika. Ondoka kwenye ile wingi. Ondoka kwenye wingi. Jitofautishe na wengine yanapokuja masuala ya kutoa. Mimi nimeamua kujitofautisha na watoto wote wa Baba. Hata kama kuna viwango sijavifikia, lakini nimeamua kujitofautisha na watu wote kwenye eneo la kutoa. Napokuja eneo la kutoa, hata kama baba angekuwa anahitaji kiasi fulani, akasema alafu labda mimi akasema labda au tuseme baba anahitaji milioni 2 kwa mfano, baba anahitaji milioni 2. Tukiangalia pale kwenye grupu la wachungaji wanasema labda wachungaji hapa tuko 40. Kwa hiyo 40, unajua kuna watu wana hizo tabia, anaanza kupiga mahesabu. Hii milioni 2 kwa 40 tugawanya hapa, itakuwa ni shilingi 4,000. Kwa hiyo ngoja nimtumie baba 4,000, si kila mtu atatoa 4,000 bwana. Na mwingine anapiga mahesabu kwamba kuna mtu atamtumia baba 40,000. Kwa hiyo hiyo itajazia na sisi ambao hatujatoa. Mungu usiyemlisha vizuri hakupiganii vizuri. Mwambie kabisa jirani yako, Mungu usiyemlisha vizuri hakupiganii vizuri. Mungu anataka atokee siku ya vita alafu unamlisha kivivu vivu, kizembezembe, hatokei. Hata nguvu za kuinuka siku hiyo ajitokeza, anajua kabisa atashindwa hiyo vita. Miungu wa Baali walijua kabisa hii vita tushashindwa, sio kwa sababu Mungu ni Mungu, ni kwa sababu hawa watu hawajatoa vizuri. Angalia dhabihu ya pili ambayo Elia alitoa. Elia alitoa maji. Waters of Life waliandaa pipa lao moja. Idara ya kina mama wakaandaa pipa lao nyingine. Idara ya vijana wakaandaa pipa lao na akina baba nao wakaikamilisha na pipa lao. Wakati huo kumbuka, kulikuwa kuna ukame wa maji. Mvua haijanyesha kwa miaka 3.5. Alafu leo unachukua eti maji mapipa manne. Mapipa manne unamwaga tu haraka haraka. Dhabihu ya pili Elia alitoa ni maji, mapipa manne. Ambayo manabii wa Baali pia hawakutoa. Rudi mstari wa 26.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Wakamtengeneza tangu asubuhi mpaka
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa
Mentality mbaya inasumbua watu ni ile ya kwamba hata mimi nahitaji, kwa nini nitoe wakati mimi nahitaji? Mimi mwenyewe nahitaji, nina harusi kesho kutwa. Na hata hapo ukiniuliza mchungaji, kuna laki ngapi kwenye akaunti yako? Sina. Nikwambie tu kweli, sio kahisi kwamba nina milioni 10 zimekaa. Sina hata laki moja sasa hivi tunavyoongea hapa, sina. Ila sadaka zangu nimeshatoa. Maisha yangu yanaendeshwa kimiujiza. Sina. Kwa nini kudanganya? Sina. Au utasema uongo? Sina. Ila nikipata natoa. Kati ya kitu ni mimi hela nikipata hela alafu sijatoa, yaani najisikia kama vile hiyo hela nimeichezea, yaani sijawekeza. Najisikia nimeichezea kabisa. Na nitakuwa najisikia hukumu ndani, hukumu ndani, hukumu ndani. Wekeza. Wekeza. Lakini nimepata fursa nyingi za kutoa mpaka nimefurahi. Tofauti na kutoa kwa baba, nikakutana na mtu wa pili ambaye mimi natoa kwake. Nikaenda pale nikapanda mbegu yangu. Nikapokea matamko ya rehema na baraka. Kwa hiyo ukija wewe katibu akaja anataka kushindana na mimi kiwepesi kiwepesi, ashindane kwanza na matamko ambayo yameshatangulizwa mbele yako. Akutane na zile neema zinazonifunika. Akutane na zile baraka zinazonifunika. Acha utoaji wa ovyo ovyo. Mimi nakwambia ukweli, mtumishi wangu, kama unataka tuinuke wote, acha utoaji wa ovyo ovyo. Angalia, tusome andiko la mwisho, Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 27. Nitasoma mwenyewe, nitarukaruka baadhi ya mistari hapo. Wafalme wa Pili sura ya 3 Kuanzia ule mstari wa 16 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema hapa ni Elisha alikuwa anawapa wafalme hao watatu, mfalme wa Israeli Ahabu, mfalme Yehoshafati na mfalme mwingine walikuwa naye, alikuwa anawapa neno la Bwana. Biblia inasema akawaambia, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Hao watu walikuwa wanapata changamoto ya maji. Walikuwa wanapata changamoto ya maji kwa sababu adui zao. Zamani ili adui akushinde, alikuwa anajitahidi kukuzingira, ana block njia zote za vyakula unazoweza kupata, ili ufikie mahali umetumia vya ndani mpaka vimeisha. Ukisoma kwa mfano Wafalme wa Pili sura ya 6, utaona Israeli ilizungukwa na wafalme, ilizungukwa na wafalme. Na wakati huo pia Elisha alikuwa nabii, wakafika mahali wamekosa chakula mpaka watu wakaanza kuuziana mavi ya punda na njiwa. Baadaye Elisha akatoa unabii, ndo wakoma wakaenda kwenye lango la Samaria wakapata chakula. Kwa sababu Samaria walikuwa wanakaa kwenye lango wanazuia hakuna chakula kuingia. Yaani ishara moja ya kutambua kwamba adui anakublock, ameblock njia zako, ni kuona unaanza kupungukiwa hadi vitu vidogo vidogo. Mahitaji yale ya muhimu, chakula, mavazi, malazi. Ukiona unaanza kupata shida kwenye haya mambo, ujue adui amekuzingira. Amekuzingira. Sasa hapa anasema adui zao waliwazingira wakawazuia wasio wanapata maji. Kwa hiyo Elisha akamwambia fanyeni mahandaki, chimbeni mashimo. Alafu kesho Mungu atawaletea maji. Haitanyesha mvua wala hakitatokea chochote, mtashangaa tu mahandaki yamejaa maji. Sasa angalia kitu cha ajabu kilitokea. Mimi nataka niende mstari wa 10 na mstari wa 10 na mstari wa 20. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya nini? Ya unga. Tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Elisha alitoa unabii. Ngoja nirudi, nadhani acha nisome tu kuanzia mstari wa 16. Anasema akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Mstari wa 18, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu. Mstari wa 19, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote za maji kwa hao Wamoabu mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Angalia, baada ya unabii mkubwa kutolewa na nabii mkubwa wa Mungu Elisha, mstari wa 20 anasema ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya nini? Ya unga. Zamani walikuwa na sadaka ya unga, wanaenda kutoa unga. Sasa angalia, anasema ilipokuwa wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Hata nchi ikajaa maji. Sasa wana wa Israeli walipopata maji, adui zao wakaanza kupapatika kule walipo. Alafu Biblia inasema wana wa Israeli wakawaendea adui zao. Tuanze mstari wa 25, nisaidie kuanzia mstari wa 25. Wao walitoa sadaka ya unga na unabii ukaanza kutimia kwa sadaka ya unga. Maji yakaanza kuja. Anza mstari wa 25.
Wakaibomoa ile miji,
Wakaanza kufanikiwa kuingilia miji ya Wamoabu, wakabomoa ule mji,
wakatupa katika kila mahali palipo pema,
wakatupa katika kila mahali palipopema nini, kila mtu juu lake, wakafanya kama unabii ulivyokuwa unasema, wakapajaza.
kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji,
Kama mtikise jirani yako, mwambie unabii ulikuwa unatimia. Tikise tu. Wakaziba chemchemi zote za maji,
wakaikata miti yote iliyo mizuri
kata miti yote ile mizuri, ili miti inasaidia kunakuwa na maji. Wakakata ili ukame uingie kwa hali isiyokuwa ya kawaida.
mpaka katika Kir-Hareseti tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga.
Endelea mstari wa 26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga,
akatafuta makomando 700 wanaojua kupigana kwa upanga vizuri,
ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
ili awachukue wapite kwa mfalme wa Edomu. Mfalme wa Edomu alikuwa ni ndugu yake na Israeli Yakobo. Kwa hiyo wataka wapitie hapo wachomoke wakimbie.
wala hawakudiriki.
Hawakusubutu kwa sababu waligundua tukienda huko na wenyewe tutakufa. Angalia mstari wa 27. Hii naomba kila mtu fungua Biblia yako na upige mstari ile andiko. Kila mshirika fungua Biblia yako, piga mstari ile andiko. Mstari wa 27. Piga mstari ile andiko. Piga mstari wa alipoona ya kwamba mbinu zake zote za kivita zimefeli. Mstari wa 27 tusome kwa sauti wote, nataka wote. 1, 2, Tatu,
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
akamchukua mtoto wake wa kuzaliwa, first born,
yeye ambaye angetawala mahali pake,
yeye ambaye ndo angetawala, angekuja kuwa mfalme baada yake,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
akamchinja, akamweka juu ya ukuta wa mji, ukuta wa mji wake, akamweka juu ya ukuta, akamteketeza kwa moto mtoto mpaka akaisha.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Israeli baada ya yule mtu kutoa ile sadaka, miungu yake yule ndugu ikaanza kumpigania kinyume na adui zake. Israeli anasemaje baada ya hapo?
Basi wakatoka kwake
Wakakimbia.
wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Nini kilifanya unabii wa Elisha usifikie hatima?
Sadaka.
Sadaka ya mtu mmoja alimtoa mtoto wake, na wao wametoa sadaka ya unga. Wewe unatoa sadaka ya unga, wachawi wanaokuroga wanatoa watoto wao kafara. Utarogwa. Nikwambie ukweli, utarogwa. Nasema tena, utarogwa. Unashindana watu kwenye biashara ambao wao amemgeuza mke wake zezeta. Wewe zaka unaweka 1000, prophetic 500, dhabihu ya Jumapili 500, change ndio bakia kwenye bajaji. Hivi unarogwa. Chuma ulete unaenda kukutandika vile vile. Mtu alimtoa mtoto wake dhabihu, Israeli wakarudi nyuma, unabii wa Elisha ukapinduka. Nataka kusema nini? Mwaka huu ongeza eneo lako la utoaji. Nasema tena, ongeza eneo lako la utoaji katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu simama waambie watu wawili, ongeza eneo lako la utoaji, ongeza. Simama kabisa, waambie watu wawili, eneo lako la utoaji ongeza. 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 Waambie, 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 waambie. Tembea, tembea, nimekupa nafasi ya kutembea, tembea. Waambie watu wawili watatu, ongeza eneo lako la utoaji, ongeza. Sadaka zako ziwe nyingi mwaka huu. Naleta sadaka za sifa mbele zako, heshima na mamlaka. Wamefika, ongeza tena mwingine mmoja. Mwambie mwaka huu ongeza sadaka. Mwambie ukiweka nadhiri toa. Tumia ni sauti na hivyo hivyo, mwambie ukiweka nadhiri toa. Alafu rudi ukae kidogo. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha. Tunasoma andiko la mwisho Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 11. Jitahidi kuzuia usingizi. Haya mambo nafundisha ni ya muhimu sana. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga,
Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga. Hapa wana wa Israeli walikuwa wamezingirwa na adui zao Wafilisti. Akatwaa mwanakondoo mchanga akamtoa sadaka.
akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Nzima.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli,
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Misri.
Bwana akamwitikia.
Angalia mstari wa 11, alipoitikia nini kilitokea? Biblia inasema Bwana akapiga kwa radi na kwa mshindo mkubwa na kwa ngurumo dhidi ya adui zake, na adui zote za wana wa Israeli wakapotea kuanzia pale. Soma mstari wa 11 vizuri.
Mstari wa 10.
Wa 10, yes.
Yes. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo,
Akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, wakanyong'onyea,
mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
wakaangamizwa mbele ya Israeli. Kenda mstari unaofuata hapa ndio jina Ebeneza lilizaliwa.
Hata sasa umetusaidia, umetusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka Mungu wako apige mshindo mkubwa sana mbele ya adui zako, ongeza utoaji wako. Mimi nashangaa mtu anayekwambia eti wewe tatizo lako unatoa sana ndio maana unaishiwa. Ni uongo. Otherwise labda kama unatoa kwa namna isiyokuwa sahihi. Lakini kama unatoa kwa namna iliyo sahihi, huwezi ukaishiwa. Angalia mwanamke mjane wa Sarepta, Mungu anampa mbinu ya kuchomoka pale kwenye uchache aliyoko, ni kumtanguliza Elia kwanza. Sio Biblia aliwahi kufundisha hapa wakati fulani akasema, ifanye madhabahu yako iseme. Wakati wote ambao mimi nataka kufanya mambo makubwa kwenye maisha yangu, nikijua kabisa ili jambo litanihitaji nguvu nyingi na kwa namna ambayo hata mimi sina uwezo, naanza kumprovoke baba na natafuta namna ya kumtikisa baba ili baba atamke neno nipate wepesi kwenye hilo jambo. Kwa hiyo nitaandaa sadaka hata kama sio kubwa, kwa sababu baba ameishi kwenye godoro la chawa na kunguni, anaelewa. Anaelewa kabisa. Na natafuta sadaka yangu naiandaa, namtumia, naambia baba, hii leo ni dhabihu yako. Yaani hata baba tu akisema mwanangu, Mungu akusaidie, hiyo imetosha kwangu. Baada ya hapo naondoka na ile imani, Mungu wa baba yangu yuko pamoja nami. Kwenye jambo hili lazima nirudi na matokeo. Lazima nirudi na matokeo. Na hata kwenye jambo hili la harusi lazima nirudi na turudi na matokeo katika jina la Yesu. Bahati nzuri kwamba mimi nikiwa naamini na kushirikisha. Wewe kama uamini tutarudi na ushuhuda siku ya mwisho. Nasema hata kwenye hili lazima Mungu atupe matokeo katika jina la Yesu. Mungu akupe na wewe matokeo katika jina la Yesu. Nasema wakati Mungu ananipa hatua hii kubwa, akupe na wewe hatua kubwa katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye ndoa, kwenye huduma, pokea hatua katika jina la Yesu. Nasema pokea hatua katika jina la Yesu. Unaacha jirani yako anaitikia kwa sauti kubwa kuliko wewe, apokee kuliko wewe. Nasema pokea hatua katika jina la Yesu. Twende tena. Dhabihu ndio inayovuta moto wa Mungu kwenye madhabahu yako. Na moto wa Mungu ukija, ujue unakuja kwa ajili ya kazi mbili. Ya kwanza ni kukuthibitisha, ya pili ni kujili na kushughulika na adui zako. Elia alikuwa anawaambia adui zake, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uangamize. Adhabu kubwa kwa shetani ni kumpelekea moto, kumtumia moto, kumweka kwenye moto. Kwa nini? Kwa sababu ndio adhabu hata Mungu aliyomwandalia siku ya mwisho, anampeleka katika ziwa la moto. Maana yake adhabu kubwa unaweza kumwadhibu shetani ni kumpambanisha na moto. Na moto huu wakati mwingine unashushwa wakati ukiwa unatoa dhabihu kwenye maombi yako. Suleiman, moja ya kitu nakipenda kutoka kwake, acha nisome, nitasoma tu kwa sababu sina haraka. Nitasoma tu kwa sababu sina haraka. Kwa sababu sina haraka. Nataka uelewe ndio maana. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 4. Mstari ule wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 4. Tusomee Pastor Open.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko.
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Sulemani akatoa sadaka elfu elfu. Sadaka ngapi?
Elfu
Niambieni watu wa Mungu, sadaka ngapi?
elfu za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Za kufanyeje? Juu ya nini? Madhabahu yako wakati mwingine ni mtu ambaye Mungu amekupa au mahali ambapo Mungu amekupa. Sadaka elfu. Sio alitoa elfu, sadaka elfu, yani maana yake vitu alivyotoa vilikuwa vingi. Ni maelfu, in fact sio elfu tu, elfu za kuteketezwa. Angalia hii hapa ndio utaona vizuri. Nataka uondoke kwenye, kwa sababu hakuna namna utainuka kiuchumi kama maisha yako ya utoaji pia yatainuka. Unainuka kiuchumi kwa kiwango cha utoaji wako. Ni vizuri kuandika, ninainuka kiuchumi kwa kiwango cha utoaji wangu. Na wakati mwingine kiwango ambacho namwamini Mungu, unataka Mungu akupeleke, anza kutangulia kwa sadaka. Hiyo ni ishara ya imani. Kiwango ambacho nataka Mungu akupeleke kiuchumi, anza kutangulia kwa sadaka. Anza kutangulia kwa dhabihu. Wakati mwingine hata zaka yako unaamua kuibadilisha. Unahamia kwenye kiwango ambacho nataka Mungu akupeleke.
Na utoaji huo sadaka lazima uwe na mwendelezo. Sio unatoa zaka mwezi huu au wiki hii, wiki zinazokuja utoi. Unakuja tena baada ya siku moja unafululiza pwa. Alafu zinazokuja tena utoi. Utoaji wako una mwendelezo. Angalia Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni, sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
Moto ukashuka ukateketeza nini? Na nini? Sasa sikiliza. Ili moto ushuke tumeona lazima kuwe na sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Alafu pia anasema na utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba yote. Maana yake utukufu wa Mungu ukashuka. Sadaka gani alitoa? Nataka tuende mstari wa 4 na wa 5. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mstari wa 5, tusome Pastor Pendo.
Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000.
Ng'ombe 22,000. Maana yake alitoa ng'ombe 20,000.
22,000
Yaani unahesabu wa kwanza, unafika 100, unafika 1,000, unafika 10,000, unafika 20,000, unaenda mpaka 22,000. Ni ng'ombe tu hao. Wewe unachokionaga kwa mfalme Sulemani ni hekima tu. Baba nipe hekima. Sulemani hakuwa na issue ya hekima tu. Sulemani alikuwa ni mtoaji wa kupitiliza. Ndio maana hakupigana vita kama wafalme wengine. Alikuwa anapiganiwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Mtoaji wa kupitiliza. Unataka kuna mfalme aliyekuwa tajiri kama Sulemani? Na usihisi kwamba alikuwa anatoa kwa sababu ya utajiri. Utoaji sio swala la utajiri. Utoaji ni swala la maamuzi. Unaweza kuwa tajiri na huna maamuzi ya kutoa, bado hautatoa. Utoaji sio swala la utajiri, utoaji ni swala la maamuzi. Sio swala la kuwa na vingi, ni swala la maamuzi. Anasema alitoa ng'ombe 22,000. Endelea.
na kondoo 120,000.
Kondoo 120,000 maana yake ni kondoo 120,000. Sio kondoo 120,000. Ni kondoo ambayo ukihesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanafika kondoo 120,000. Mgeukie jirani yako mwambie tukikusanya sadaka zako za mwezi huu wote wa kwanza. Mwambie jirani yako, mgeukie, mgeukie. Mgeukie, nikiwa nakwambia kitu fanya, kuna kitu cha kiroho tunakifanya. Mgeukie jirani yako mwambie tukichukua sadaka hapa kitu. Katibu njoo uongee hapa kitu. Ibada iliyopita sadaka yetu ya shukrani ilikuwa ni shilingi ngapi na tulimpatia Baba Maenge kiasi gani? Na waazini wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa karibu 500,000 na zaidi. Ilikuwa kwenye 600,000, 500,000 kama na nusu, 500,000 kama na nusu. Sasa sijui tulikuwaje siku ile. Tulikuwa na mhadhiri Ruti. Pastor alikuwa ametoa sadaka. Kwanza kabla asubuhi aliniambia katibu na 100,000 kwa ajili ya mnenaji, tutaongezea nyingine ifike 300,000. Tukaona ofisini. Lakini nilikuwa sizingatia, nilikuwa naandika matangazo. Nikamwambia sawa basi. Baadaye kumbe alisema sikuzingatia. Kumbe alishaikamilisha ikawa 300,000 tayari. Amekopa hela kwa baba. Kuna hela alikuwa nayo ya baba Riziki, ameikopa. Ameikamilisha ikawa 300,000 tayari. Sasa wakati Pastor Maenge anaondoka, mimi nilishika ile ya kwanza, nilisahau kwamba alisema ishatimia 300,000 tayari kwenye bahasha. Kwa hiyo akaniambia katibu, kwa utampa ile 300,000 Pastor Maenge. Mimi nilipoenda kule sikuangalia kwenye bahasha kwa sababu Pastor Maenge aliondoka haraka haraka sana pia. Kwa hiyo hata ile kwamba nihakikishe, nikamwambia Daruti, chukua hiyo bahasha, ongezea 200,000, kuna 100,000 mchungaji aliweka iwe 300,000. Daruti akachukua 200,000, nikampa 200,000, akaweka ikawa 500,000 jumla. Tukampa Pastor Maenge, nakumbuka tulikuwa 500,000 pale Jackson Pendo. Tukampa akaenda. Sasa mimi nimetulia na amani nyumbani, sina wasiwasi. Pastor akanipigia mara ya kwanza, akaniuliza kitu kingine, lakini ilikuwa sijui kuna jambo aliniulizia. Nikajua labda ameshakuwa sawa, ameshaangalia sadaka, ameshakagua. Akanipigia tena mara tatu, mara pili, nikasema kuna shida gani? Akaniambia sadaka sijaelewa elewa. Na mimi nikamwambia hujaelewa, hujaelewa. Mbona nimeandika vizuri hapo? Pako clear. Akasema shukrani imekuwaje? Nikamwambia sio sema tumpe 300,000, tumechukua 200,000, tumechukua 200,000 tumeongeza kwenye ile 100,000. Akasema hapana, nilikuwa na 100,000 lakini niliongezea nyingine, nilikwambia nenda kuchukua kwa baba. Niliweka mle pia. Kwa hiyo ikawa 300,000 tayari.
Na hizo hela alitoa mtumishi wa Mungu sana.
Yeah.
Alimwagiza zote akaweka.
Kwa hiyo ikawa 500,000. Mimi hapo ni kwanza kuomba msamaha kwa mchungaji.
Na in fact mimi nilimwambia katibu wala usiogope, kwa sababu pale tulikuwa kiasi cha hela kilichokuwa kimebakia ni hela ambayo tulikuwa tunataka tulipe lile deni ambalo tulikuwa tumekopa. Kwa hiyo sikubakia na ile, yaani sikubakia na hela kiasi kwamba hata ile ndogo ndogo nilizokuwa nazo niligawa basi zikaisha. Ikabidi nimuombe katibu aninunulie umeme. Ulinunulie umeme wa shilingi ngapi?
Kwa 8,000.
Wa 8,000. Nikamwomba hata hela ya kuweka umeme sasa nikawa sina.
Na mimi sikununua mimi.
Na yeye hakununua yeye, hata yeye hiyo hela anasema ya kuwa nayo.
Na mimi nilimkamata yule yule ambaye tulifanya naye kazi, Daudi. Daudi akasema ngoja ninunue umeme kwanza, pastor wewe tulia kwanza, akanunua yeye. Kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kumuuliza Mungu kwa nini leo umenipeleka hatua ndefu hivi? Ila baadaye ndani ya moyo wangu nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenipigisha hatua ambayo nilikuwa sijapanga kuipiga. Baada ya kumaliza kumshukuru Mungu nikakaa kidogo. Ni wiki ambayo ndio nilipata na ile hela ya kupanda mbegu kwa baba. Nipata hela ya kupanda mbegu kwa baba. Nipata hela ya kulipa ada kiasi fulani. Nipata hela kwa ajili ya mambo ya kwangu binafsi ya harusi. Nikaweka pale kiasi fulani. Yaani hizo hela zilikuwa zinakuja tu kwa ajili ya hatua ambayo Mungu alitupigisha pale. Wewe usichukulie kawaida swala la kutoa. Usichukulie kawaida swala la kutoa. Utoaji wangu ulikuwa unakuwa kwa baba. Ilianza chini, ilianza mimi baba hata nilikuwa nikimtumia 10,000, baba anajua kabisa leo mwanangu amekuta Mungu. 10,000 anajua kabisa leo mwanangu amejimaliza kabisa. Na mimi wakati huo nateseka hiyo 10,000 natamani hata baba nimtumie anirudishie. Aniambie mwanangu, nilikuwa Mungu alikuwa ameongea na wewe lakini nimeona nikurudishie mwanangu, Mungu ameiona imani yako. Ila bahati mbaya baba harudishi. Mimi nimewahi kuona baba anatoa hela. Tulienda mahali kwenye ibada, baba alitoa sadaka na watu pale, kuja mtu mmoja kama watu kadhaa kuja na ndugu zao kama amepatia baba karibu milioni 4. Baba alitoa zote, anasaidia watu wenye mahitaji pale, zikaisha. Nikachukua akaunti yake ya CRDB, nikaenda kutoa hela CRDB kama milioni 2, nikaja nazo zikaisha. Kule kwenye akaunti tumemaliza, huku kwenye mfuko zimeisha, zilizokuwa sadaka zimeisha, mpaka baba ametoa hata gari, ana bodaboda ya kwenda nyumbani. Mimi ndo nikalipia bodaboda ya baba kwenda nyumbani. Hana hata nauli ya kwenda nyumbani. Tumefika naye nyumbani. Kule nyumbani hamna hela ya matumizi. Wewe huwezi kuelewa hata ya mambo wakati mwingine. Kati ya watu ambao mimi sihitaji kuhubiriwa kuhusu kutoa ni mimi. Kwa viwango ambavyo nimeshamuona baba, huhitaji kunihubiria, huhitaji kunielezea sana, huhitaji kunipa maandiko yoyote kuhusu utoaji. Nahitaji tu kumwangalia. Juzi baba alikuwa anatupa ushuhuda kwenye grupu la wachungaji. Wewe niwape tu sasa hivi nikueleze tu ili uone utoaji. Bila utoaji hautainuka hapo ulipokwenda juu. Baba na mazingira magumu anayopitia, watu walitumatuma sadaka, walitumatuma sadaka, walitumatuma sadaka kwenye siku kadhaa. Kukawa na kiasi fulani kwenye akaunti yake. Akaniuliza, mwanangu, una shilingi ngapi? Nikamwambia baba, kulikuwa na kama milioni 6 kwenye akaunti zake zote. Akaniambia nimtumie milioni 2 yule binti ambaye alikuwa anaumwa Lina. Nikamtumia milioni 2. Baada ya muda kuna mtu alikuwa ametumia sadaka kama watu kadhaa, akaniuliza mwanangu kuna shilingi ngapi? Nikamwambia kuna milioni 5 kama na 35,000. Akaniambia ile yote chukua ni itume kama mbegu kwa baba yako. Akaunti imeisha, ikabaki sifuri. Mimi niko naona. Na hapo hatujui baba kule alipo ataishi. Maisha nje ya nchi ni gharama. Hatujui kule alipo ataishi. Mambo yake hatujui yanaendaje. Mimi uhitaji kunihubiria. Yaani sihitaji hata mtu aniwekee mkono, sihitaji kabisa. Kwanza itakuwa ni kwamba nimekataa darasa ambalo nimeliona kwa macho yangu. Itakuwa nimelikataa. Mtu akutoa gari ya milioni 37, sijui milioni ya karibu 40, alitoe sadaka na gari nyingine. Unahitaji mahubiri gani sasa? Kuamini ya kwamba Mungu anaweza kusaidia watu. Wewe unafikiri hata Mungu anakulinda kwenye huu wakati ni maombi tu? Kuna dhabihu nyingi ambazo kila ukija unakutana na dhabihu fulani inakupiga mkono. Ukija unakutana na dhabihu fulani inakupiga mkono. Ukija unakutana na dhabihu fulani inakupiga mkono. Kama hutapanda viwango vyako vya utoaji, mtu wa Mungu. Elia baada ya kutoa ile sadaka, Yezebeli alikuwa anamtafuta achukue roho yake, hakuweza kwa sababu Elia ni mtu wa dhabihu. Elia ni mtu wa dhabihu. Mungu anamrudisha. Elia anataka kufa yeye, Mungu anamwambia hofu. Safari bado ni kubwa mno. Kuna watu wanataka kuwapake mafuta. Watu wa dhabihu Hawafi kama kuku, hawafi kama nzi. Hafi tu eti kwamba pastor, hakuna vitu vyao havitokei ghafla ghafla. Ni watu wenye agano na Mungu. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema nikusanyie wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Ni watu wa agano. Mtu wa agano umchezei chezei tu, umtikisi tikisi tu ovyo ovyo. Hata ungekuwa una jeshi kubwa kiasi gani, umtikisi tikisi tu ovyo ovyo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sijui imekuwaje leo nimeishia kama. Naamini Mungu kwamba atatupa nafasi ya kuyamalizia mambo yote. Nisipoelezea kwa upana hivi hautaweza kuyatendea kazi vizuri. Jambo la tatu nataka uandike ukiwa umesimama ni kuomba ukiwa na picha ya kile unachotaka. Hiki ni kitu kingine kinafanya wewe na maombi yenye matokeo. Unaomba ukiwa na picha ya kile unachotaka. Na hii picha maana yake ni kitu kinachokaa kwenye mawazo yako. Maana yake unaomba ukiwa unawaza vizuri. Unaomba ukiwa unawaza vizuri. Unaomba ukiwa unawaza vizuri. Alafu nataka uandike hivi: Mungu anajibu mawazo kama anavyojibu maombi. Mungu anajibu mawazo na picha ya ndani kama anavyojibu maombi. Mungu anajibu mawazo na picha ya ndani kama anavyojibu maombi. Mungu anajibu mawazo na picha ya ndani kama anavyojibu maombi. Alafu jambo lingine la kuandika, andika: ukiomba vizuri na ukawaza vibaya haupati majibu. Ukiomba vizuri na ukawaza vibaya haupati majibu. Na kinyume chake pia ni sawa. Ukiwaza vizuri na ukaomba vibaya haupati pia majibu, kwa sababu lazima hayo mambo mawili yaendane. Ukiomba vizuri na ukawaza vibaya haupati majibu, na ukiwaza vibaya na ukaomba vizuri haupati majibu. In fact, huwezi kuomba vizuri kama umewaza vibaya. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka. Lakini kingine, maombi yanahitaji kuwa na picha ya kile unachokitaka. Lazima uwe na picha. Lazima uwe na picha. Na hapo ndipo imani inapozaliwa. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na yale unayoyatarajia. Uhakika maana yake umeiona, umekiona kile ambacho unakitaka na unaanza kukitarajia. Sio naomba tu Mungu akuinue wakati ujioni ukiinuka. Jione kule ambapo unamuomba Mungu akupeleke. Jione kule ambapo, ona vile ambapo naona Mungu unataka akupe, anza kuviona. Na hapo ndipo shukrani itaanza kuzaliwa kwenye moyo wako, kwa sababu utakuwa una uhakika tayari. Utakuwa una uhakika tayari. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu mno zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo. Maana yake hayo mambo mawili yanategemeana: kuwaza na kuomba, kuomba na kuwaza. Ukitoka kwenye chumba cha maombi kumwomba Mungu ainue biashara yako, usio karudi hapo ukaanza kutafakari changamoto za biashara. Anza kutafakari vitu vingine. Tafakari namna ambavyo Mungu anakutoa hapo. Tafakari kule unapoelekea, na Mungu hapa atakudondoshea wazo kwenye akili la kitu cha kufanya. Sasa kwenda nisomee andiko. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Alafu tena na kuomba sasa. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15.
Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Bwana akamwambia Abrahamu
Bwana akamwambia Abrahamu
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana na Lutu,
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
inua sasa macho yako. Nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Mungu anamwambia kama uonavyo ndivyo nitakavyokupa. Kama unavyoona ndivyo nitakavyokupa. Maana yake nini kinaamua Mungu akupe nini? Ni kile unachoona ukiwa unaomba na baada ya kuomba. Sasa andiko letu la maombi ni hili hapa. Rutu sura ya kwanza mstari wa 21. Na tukaombe hili jambo na uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Rutu sura ya kwanza mstari wa 21. Huyu ni Rutu analalamika. Huyu ni Naomi analalamika kwa wenyeji ambao aliwakuta katika nchi yake. Mstari wa 20 anambia msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi amenitenda mambo machungu sana. Mstari wa 21 anasema mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Nataka ukatae hii roho ya kuondoka ukiwa umejaa na unarudi Jumapili ukiwa huna kitu. Unatoka ukiwa umejaa uwepo wa Mungu, hekima, nguvu za Mungu, na unarudi ukiwa huna kitu. Lakini pia jambo la pili, kataa hali ya kwamba umeingia mwaka huu na kuondoka kitupu. In fact hapa tunakataa hali ya kuondoka kitupu. Wiki hii sio wiki yangu ya kuondoka kitupu. Sitaenda kwenye biashara nikiwa nimejaa imani na nikaondoka nikiwa nimevunjika moyo. Sitaenda nikiwa nina moyo wa kuchangamka na nikarudi nikiwa nina machungu ndani ya moyo, nikiwa nina uchungu, nina mabaya yakiwa yamenipata. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema ye Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaikataa kila roho ya kunifanya niondoke kitupu ndani ya wiki kwa jina la Yesu. Naiamrisha toka kwenye njia yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye nyumba yangu, kwenye biashara. Kila roho ya kunifanya niende nikiwa nimejaa na niondoke nikiwa mtupu, naiamrisha iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, shindana kila roho ya kuzimu. Nisikie ukiwa unaomba na unaomba kwa sauti. Maombi yanahitaji sauti. Mwambie Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramakasanda radaba ya mama makatarada masai yekaparia mama masata rakataparia makadabasanda lekaparada masaya. Amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu ile roho ya kuzimu inayotaka uende mikono mitupu, umalize Februari mikono mitupu, umalize mwaka huu mikono mitupu, umalize msimu wa kwanza wa mwaka, miezi 6 ya kwanza mikono mitupu. Amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anaamrisha kwa jina la Yesu ile roho ya kuondoka kitupu. Mungu anamwambia Musa, hamtakwenda kitupu kwa jina la Yesu. Naamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, unaitaka watoto wangu waende shule na waondoke kitupu, toka kwa jina la Yesu, achia akili zao. Unaitaka uzao wangu uende shule na uondoke na 0, na uondoke na 4, na uondoke na 3, na kuamrisha achia. Mareda basanderebo ya makarabasata ya kadabarababa makadababasanda rakadabababa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe roho ya kufilisi na kuamrisha achia, toka kwenye njia, toka kwenye njia, toka kwenye njia. Roho ya kuzimu uliyetuma kunitenda machungu sana kwenye ndoa, uliyetuma kunitenda machungu sana kwenye afya, na kupasua wewe roho ya kuzimu uliyekuja kunibadilishia jina, nisiitwe Naomi, niitwe Mara, na kuharibu, haribika, haribika, haribika. Wewe roho ya kuzimu uliyekuja kunibadilishia ratapaya mada karabasaya, hiyo roho ya kuzimu inayobadilisha mume wako iamrishe kwa jina la Yesu. Wewe unaibadilisha mke, unaibadilisha watoto ili watoto wakusumbue, wewe wachungu sana kwako. Geuza, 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 geuza. Rakapaya yakamama manda baba baba rakadabaraba, unataka kunigeuzia washirika na kuamrisha achia, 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 achia.